Huyu mama siku moja akapigwa sokoni, nikimuona hivi
Oh, huyu.
hii tabia yake na vijana wadogo wadogo alianza kitambo.
Ah.
Kai. Bwanangu akianza kampeni, siku moja huyu mama kijana mdogo kushinda huyu.
Yeye sasa huyu kabla olewe na MP alikuwa ameolewa na nani?
Ha?
Olewa na MP.
Siku ile ukipigwa sokoni ilikuwa sababu ya nini?
Mhm.
Alex, utatoka venye ulikuja. If possible tutafute ile nguo ulivaa ya red ukikuja.
Mm.
In fact alivaa red, red juu mpaka chini.
Eh, hiyo trouser, yes. Eh, hiyo suti yako ya red.
Viatu ni red, trouser ni red, t-shirt ni red.
Hiyo ndo utarudi nayo.
Hizo ndio alivaa akikuja.
Mm.
Ndiyo alivaa.
Hata unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana. Kama ziko zitafutwe ndiye aende nazo. Ingewezekana hata chakula yote amekula angetapika ndiye aende.
Niambia because sasa I'm not good in bed, nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea? Usimtoe.
Babe, babe, wacha avae tu nguo. Wacha avae tu.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiri Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kitu tunafanya, mnajua kitu tunafanya guys. Manzo guys, unajua tumepata mama ya Ashley. Finally amefika mazee. Unajua pia lazima tujue story yake kidogo venye huyu alikuwa amemwambia. Ndio from there Ashley alisema ndio daktari aweze kukuja. Unaona? Yeah, so mama Ashley ukoaje?
Kwa salama kabisa.
Uko salama? Tumekungoja finally umefika.
Asante. Sasa leo nimekuja na imebidi tu nije juu huyo msichana hata siwezi mtaja jina, nitamuita tu msichana.
Msichana mgani huyu ama huyu?
Huyu atakuwa msichana lini? Huyu.
Oh, huyu.
Sasa kuna siku alinipigia simu juu ako na namba yangu. Kuna wakati alikuwa anafanyia msichana wangu sasa kazi ya nyumba, sio kazi, kazi ya nyumba. Alikuwa na namba yangu. So akanipigia simu akaniambia msichana wangu amemvuta kazi. Sasa kuambiwa amevutwa kazi, sikutake serious. Sasa ndio nikasema juu msichana wangu pia aliniita niende tu nisikie kenye kinafanyika. Sasa yeye anasema alivutwa kazi na already niko na information kuna kitu alifanya.
Mm. So.
Kuna kitu alifanyia msichana wangu.
Mm.
Ndio nimekuja wanielezee vizuri ilianzaje na imefika wapi. Yeah.
Mm.
Nauliza aje hiyo amesema amepewa information. Umeambiwa mtoto wangu alilala chini ya kitanda.
Nishampatia information yote before turudi hapa venye nimemuita, nimemwambia everything that happened na venye kulienda in details na venye pesa yangu ina miss na venye my money is needed back and my pass and my nini logbook.
Na ukamwambia mzee wako alisema alisaidia charity.
Nilikwambia si mzee wangu.
Sasa si wewe
Ukasema baba ya supposedly baba ya mtoto wako alipeana kwa charity pesa yake.
Si kwa charity aliwapatia nyinyi na mtarudisha.
Lakini amesema ni charity, alipeana charity. Si amesema hivyo?
Mimi nilisema charity work ni hiyo ndo charity work.
sasa
Alex.
We mama, uko na kierere sana. Na naona kama we ndio chanzo ya kila kitu.
Na si uongo mam.
Chanzo ya nini? Huu ndo chanzo ya kila kitu huyu mtoto wenu
Unafundishwa malaya na mamako.
Acha ni unajua
Haina shida, wewe uliamua kutake vile vile umeipata. Mbona umekuja hapa kuanza kusema
ati mimi ndio
bro,
hata una
chanzo.
sawa sasa tutulie.
Chanzo mimi ni chanzo aje?
Na tunajua ile Kiswahili vizuri, tutakwambia baadaye ukachapa.
Kiswahili, wewe mwalimu wa Kiswahili tunajua vile unaongea Kiswahili vizuri. Shame on you,
Unasikia unaongea?
Sawa, sawa,
idiot.
Nyamaza wewe.
sawa.
Sinyamazi. Ngoja nikuulize hivi. Anasema sisi ndio nini? Ndio shida, si ndio? Si huyo kijana alifanya wakaoa huyu msichana wake ndiye alileta hii shida yote. Kwa sababu huyo kijana si ndiye alikuja kwangu. Akinitaka nyamaza, akinitaka mimi alafu akachukua msichana wangu.
Usemee mamangu anyamaze wewe. Usemee mamangu anyamaze.
Atanyamaza, atanyamaza.
Wewe pia nyamaza.
wewe ulikuwa unaambia mamangu pia nyamaze.
Wewe pia unyamaze.
Sawa, sawa mama.
Eh, mamako juu ako na makosa ndio maana lazima anyamaze.
Makosa gani? Makosa gani?
Mamangu ako na makosa gani?
Mtu akipewa anasema ni vibaya kupewa.
Tulia.
Wizi.
Yeah.
Haya, sawa basi. Sawa.
Kwanza huyu. We Alex, unakumbuka bwanangu alikuwa anakutaka?
Kabisa.
Lakini si mimi na wewe tumesikizana milele mama.
Tumesikizana wapi? Nani alikuambia nilikuwa nasikizana na wewe? Nilikuvumilia tu.
Kuvumiliwa ulivumiliwa wewe. Alafu unaleta wizi.
Bwanangu kwanza hakuwa anataka uwe msichana wangu.
Mm.
Na kweli alikuwa na sababu, na hata mimi sikuwa nakupenda. Kwa sababu nilikuwa nakuangalia tu hivi kwanza venye unashikashika mandevu. Wewe
Mam, nilisahau bado kukuambia kitu ingine.
Lakini tushaikosana kweli.
Mam.
usiniulize kama tushaiko sana.
Mam, nilisahau kukuambia kitu
Dhege, dhege,
Tulia.
ingine.
dhege, hivi,
We.
Huyu
dhege, dhege.
Tulia.
alikuwa anakatia pia huyu.
Can you imagine?
Alikuwa na huyu.
Imagine.
Hapana, hiyo ndo charity work.
Mtu mwenye nilikuwa niite
Hiyo ilikuwa charity work.
Oh wow, hiyo ndio charity work.
Hiyo ni kumsaidia juu haja hii kitu haijaguza miaka 20.
We tulia wewe bro, ukuwa na heshima bana. Unajua usiku unaongea vitu mbaya kwa mbele ya wazazi bro.
Unajua huyu ni bibi ya MP, unaongea tu babo
Huyu hata hana heshima
wewe
diarrhea.
huyu.
Babo diarrhea, sinyamazi.
usiingize bangu hapa. Utanyamaza na utaingiza bangu kwa story.
Sinyamazi, sinyamazi.
Hao walikuwa wanakatiana, hata sijui kama pia hao walikulana pia hawa na pia mtoto wake hatuko sure.
Wewe please. Mamako ako hapa na kuheshimu juu ya mamako.
Hatuko sure. Hatuko sure.
Na kuheshimu juu ya mamako.
Ungeniheshimu from the start, ungekuwa unafanya hii maneno yenye unafanya saa hii. Hatungekuwa hapa in the first place.
Ungekuwa si mzembe, ungekuwa unafanya kazi ya nyumba yako na unaangalia mzee wako.
Kazi ya nyumba yangu nilikuwa naifanya yote mama.
Ungekuja kusaidiwa.
Kazi ya nyumba yangu yote nilikuwa nafanya.
We mama nyamaza, we mama, we mama,
Sinyamazi, sinyamazi, sinyamazi,
Tulia. We.
we mama.
sinyamazi mimi.
Tulia.
Unajua kulingana na kitu mmefanya na msichana wako, unafaa uwe umetulia.
Mshinde mkisema siwezi tulia, siwezi.
Unafaa uwe umetulia.
Siwezi kanyangwa hivi nikijua mimi si mende, siwezi kanyangwa. Uongo mbaya.
Unafaa uwe umetulia.
Situlii.
Wewe kile unahitaji,
Ako na nguvu hivi kwa sababu ya pesa yangu mam.
Nyamaza wewe.
Na ni pesa yangu ujue ndio inampatia hii confidence.
wewe kile unahitaji ni kukanyagwa design nyingine ndio ufunguke akili.
Unaona? Hata Madhaino hakukupenda, sisi hatukupendi.
Na ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenye uko na akili complete.
Hakuna mtu anakupenda.
Eh? Umefanyia nini ndoa yako? Umefanyia nini ndoa yako?
Umeiona mtu ameoa mahali.
Look at you now.
Wewe na pia uko na nguvu.
We nyamaza. Ashley nyamaza. Wewe usiongee hapa. Kwa hata ukikuja kufanya hayo yote ulikuwa unajua msichana wangu ni
Bibi wa nyumba at that time.
Na pia umeficha bwana na sijui mtoto huko hivyo.
Wewe na wewe pia usiongeze sauti hapa hivi, na wewe ndio mwenye uleta hii shida yote in the first place. Hebu kuja kwanza uongee na hao wanawake wanipatie pesa yangu.
Sasa nataka nikuulize hivi Mama Ashley. Mlielewana huyu amelipa mahari ama mlikuwa mmeelewana juu yake wa msichana wako?
Hatutashughulikia.
huyu, hata mahari yake hatukutaka sababu bwanangu hakuwa anampenda.
Na hata hakuwa na capability ya kulipa in the first place.
Hata anatoa wapi hiyo mahari?
Hata hakuwa na kitu. Mtu anakaa tu kwa nyumba saa zote, ako tu kwa laptop. Hata pesa anapata kwa mwezi hata ifiki 20,000.
Si unasikia, si nilikwambia?
Ana kitu.
Mm.
All along msichana wangu ndiye anagharimia kila kitu.
Mm.
Yeah, tangu arudi.
Mm.
Na ako na nguvu ya kutumia hiyo pesa
Na hiyo pesa yangu yote
Nyamaza.
ya mtoto wako
Tulia,
Nyamaza wewe.
kukuja.
tulia, tulia.
Nitakusaba kofi. Nyamaza.
Mm. We nyamaza.
Mtoto wangu agongwe ni akiangalia hivi.
Hajagongwa.
Hata wewe utagongwa.
Atagongwa.
Na nani?
Utapokea home and away.
Mi unijui vizuri.
Na askari.
Mi sio mtoto wangu mnarushia maneno.
Mtoto tutakupenda.
Hamnijui vizuri.
Mm.
Wadhania tutakupenda. Huku hupendwi, hapa hatukupendi.
We nyamaza.
Upendo na kutoupendo hiyo ni yenyu. Mi pesa yangu ndio mnafaa kupatiwa.
Hakuna haja mama, naomba hakuna haja ya vita, hakuna haja ya vita mama.
We pia usinishike. Ona huyu. Wewe.
Hakuna haja ya vita.
Mlikuwa mnadhani mtanikalia hapa, si ndio?
Sasa so bro, nataka useme tu kweli.
Yeah.
Baba ya Ashley hakuwa anakutaka uolewe na Ashley.
Hiyo ni common knowledge, lakini hatujai kuwa na shida na mam.
Completely. Babangu hakuwa anamtaka kabisa, kabisa kabisa kabisa.
Hakuwa anataka. Mm.
Na yuko na nguvu ya kusema hivyo after mmeoana miaka mkapata mpaka mtoto.
Na amepata mtoto.
No, ati hapo anamtaka.
Na bado hakuwa anamtaka, na bado, and that is the fact, hakuwa anamtaka, and I say that openly. Hakuwa anamtaka and it's because of his behaviors, and apparently ningesikiza tu babangu in the first place.
Chapa kabisa.
Aya, sawa. So nataka nikuulize hivi, kuna hii pesa yenye huyu ako nao nini na nini? Kuna anakuombanga pesa ama ni pesa yake tu yenye uanga atakuomba?
Ni pesa yake, aniombangi chochote.
Mm.
Msichana wangu kitu tulimpea tu ni hiyo nyumba moja.
Mm.
Juu ya ilikuwa kama gift.
Ilikuwa kama gift.
Mhm.
Kwa sasa kama anaenda kuolewa tu hatungekaa na yeye kwa nyumba moja.
Mm. Mm.
Though tuko na manyumba mingi.
Mm.
Ndio tukampatia hiyo nyumba moja.
Mm.
Na sasa hii nyumba moja ndio sasa nasikia vituko, mara anaingizana wasichana chini ya kitanda. Sasa huyu ni mtu wa kuvumilia.
Mm.
Wewe, wacha kuniangalia hivyo.
Hakuna haja.
Una utagongo ujue ujui.
Hakuna haja.
Nafaa upokee wewe vita vizuri wewe.
Wewe.
Sasa bro,
Nachapwa vizuri.
Nafaa upokee vita vizuri wewe.
Na pia mjanziwa pia nyinyi na nyinyi mko na pesa yangu.
Hata nyinyi tumbafu.
Sisi hatuna pesa.
Unafikiria kufanya nini?
Sisi hatuna pesa.
Hey, jaribu Cynthia.
Mtoto wa MP.
Jaribu.
Askari watatushika.
Mimi mtu asiniprovoke.
Mimi bwanangu sio bwana yako wewe.
Mtu asiniprovoke.
Jaribu.
Wewe.
Hewe!
Usipoint mamangu hivyo. Usipoint mamangu.
Hata point, na wewe pia usipoint mama yangu, unasikia? Na wewe usipoint mama yangu
Usipoint mamangu hivyo, umesikia?
we
pia wewe.
Usipoint mamangu hivyo.
Keni.
wacha.
Cynthia, goja Cynthia.
Ngoja.
Wangoje nini toka hapa?
Acha nikae hapa na wewe msafiri kidogo.
Ni nini bro?
Pale na vurugu.
Unajua bibi ya bwana ya mtu
Unafurugwa wapi bro?
Unadhani hapo ndo, unadhani ukisimama hapo ndo una makosa?
msafiri ni wakati uko na yeye. Kama hauko na yeye ni bwana yetu sote. Kwa hivyo hata huyo nitamchukua mimi mtu wa mtu.
Oh, ndio maana ndio ukamchukua sasa, si ndio? Si ndio?
Sasa tufanye hivi, tulieni, tulieni basi sasa. Sawa?
Naweza sema kitu msafiri.
Eh. Ongea.
Ukiona tu venye mamangu
Msifikirie ati juu
Mm.
amekasirika.
ananichapa ati I won't protect them.
Mm.
The
Wewe una protect akina nani? Una protect nani ulituibia?
Una protect kina nani wewe?
Una protect nani
enemy of my enemy is my
Una protect kina
ulituibia?
friend.
nani?
Bro tulia.
Hata
Tulia.
Ati ana
ujiprotect, hakuna vile tunarudisha hiyo pesa yenye ulinipatia.
Utajua hiyo.
alisema hapa vizuri ni charity tu.
Ni
Aya,
Charity.
charity work.
aya nyamanzeni basi.
We, wacha
Nilisema kuomba ile kitu ndo charity
Nyamanzeni.
nimuulize kitu moja.
work.
Mm.
Pesa za mtoto wangu ndiye alikuwa anafanya naye charity.
Charity.
Aya, sasa wewe enda ukaa huko.
Imagine akajengea hawa nyumba nayo, akaanza
Hey.
Acha kutusumbua.
hadi anapeleka huyu mshosho date na pesa yangu.
Ndio hii, ndio hii.
Alafu uko na guts za kusimama hapo unanitisha.
Na ni kweli alikuwa anakatia huyu mtu.
Na wewe kwenda huko.
Imagine alikuwa anakatia hadi huyu.
Unanitisha pesa, mimi unanitisha pesa gani? Mimi nilikupatia
10,000,
Tulia.
pesa gani?
Wewe
10,000,
Tulia.
nyamaza.
10,000, 10,000 nikakunywa kahawa.
Mimi utanisumbua.
Sasa sikia Kenya anaita hiyo 10,000 unafikiria ni dunia mzima. Huyu hata hajaona pesa huyu.
Aha, 10,000 pesa mingi.
Si ni pesa yangu tu ndio yenye amefanyia hiyo kazi yote ya kujengewa manyumba na kufanishiwa
Ndio.
Sasa unajua sisi tumekuleta hapa hivi.
nyumba. Mtarudisha.
Umesikia story venye iko, si ndio? So kama mama ya Ashley, unataka tuchukue hatua gani?
Huyu kwanza akubali kutoa hizo pesa.
Mm. Mm.
Atoe kila kitu.
Mm.
Kwa accounts za mtoto wangu ni yeye anajua kila kitu.
Mm. Mm.
Nataka arudishe hizo pesa
Na saizi iko empty.
Mm.
kabla nimwambie kitu nataka afanye.
Mm.
Arudishe hizo pesa.
Mm.
Actually ma'am, unaona huyu ako na nini, mtu fulani anaitwa daktari mwenye anaweza kuja tusaidia kupata hiyo pesa yote
Mm.
O mwenye ulikuwa unaniambia.
in details. Mwenye nilikuwa wewe daktari mwenye
Huyu daktari, kwani huyu ni
Sawa.
nilikwambia
daktari gani tuna shida tukiambiwa daktari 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 daktari.
Hey.
Wewe unaongea too much.
Endelea.
Bako na mashetani.
Ai,
Eh.
Nyinyi wote.
umetoka huko sasa ukuja hapa.
Umetoka huko sasa unakuja hapo uanze kutukosea heshima.
Toka hapa enda ukakaa huko kwa gate.
We bro, unaongea matope bana.
Kubafu. Shida hapa ukishinda ukitupikia ukitokea umekuja kwa kona yetu.
Ama umefunzwa hivyo bro? Umefunzwa hivyo? Ama
Ni kulea huko.
Ah,
umegrow hivyo?
Huku ndo anapatanga comfort.
sasa ni heshima gani ndawapatia?
Huku ndo anapatanga comfort.
Oh, ndio amejileta.
Ndio maana alitoka ile pande.
Sasa sasa umesema
Na uko na huko.
Hapa hakuna comfort.
tulieni basi. Aha.
Juu naona atatusumbua. Huyu atatusumbua.
Mm. Mm.
Huyo daktari aje. Huyu atoe pesa zote na waadhibiwe.
Mm.
Vibaya tena sana.
Waadhibiwe.
Hawajui hata daktari nani hawa,
Zinaadhibiwa
Warudishe pesa na kila kitu.
hawajui.
Kama ni pesa, nini tena tutajua ameficha.
Mm.
Juu by the way, msichana wangu
Logbook, pesa na vitu zingine zenye hatujui bado.
hatujaficha chochote.
aliniambia hata logbook huyo alichukua akapea huyu makarikange huyo.
Imagine.
Mm.
Imagine.
Haya, sawa. So bro.
Na huyu mama yake ibilisi mkuu.
Mastermind wa kila kitu.
Mm.
Ni kulea hukulea mtoto wako vizuri. Madam, ungeniita nikusaidie.
Alimlea vizuri, ndio maana msichana akaenda hadi London akasoma na akaja na
Nikusaidie. Nikusaidie.
Lakini hajui kutunza bwana.
pesa na akafungua biashara. Sitaki huyo bwana, nimewapea.
Sasa analea malaya alafu anataka kufundisha msichana mzuri
Sisi ndo si hatumtaki.
Enda huko.
kulelewa.
Msichana
Mara ya mkubwa,
Wewe msichana mzuri wewe na wewe.
mzuri, msichana mzuri na ukamwacha.
mara ya mkubwa. Mara ya mkubwa.
Ukakuja kwa ibilisi.
Bali hutakikani.
Ukakuja kwa ibilisi.
Makosa ni yangu si yake na nakubali makosa. Na sitawahi wacha kukubali makosa.
Unajua huyu ana mpaka wapacha wawili.
I take responsibility and I am sorry my
So unataka kurudiana na yeye?
Mama, unajua huyo ako na bibi?
love.
Usiniite my love wewe, usiniite my love.
Unajua huyo ako na bibi nyumbani na watoto wawili?
Sasa huyu.
Usiniambie kitu najua.
Nishamwambia anajua. Anajua, nishamwambia.
Hebu mnyamaze.
Anajua.
Nishamwambia.
Wanapanga ni mtoto alikosa bwana, wakashikana wakachukua mji.
Oh please, nimeambia mama yangu hii story hapa nje saa hii.
Hebu nyamaza Ashley. We, achana na huyu mama na mtoto wake.
Sawa? I'm not like you.
Unaona huyu? Mnaweza beba hata kwa kichwa muende naye. Cause obviously hata kaa kwa msichana wangu.
Yes, utatoka
Hatumtaki.
Hata sisi hatumtaki.
kwangu.
Hatumtaki.
Kila kitu yako uchukue na utoke kwangu.
Kama natoka kwako, mi nimesema kitu moja.
Mm.
Ningependa mniache nimalize tu kuongea. Kwa my beautiful wife and my mother-in-law.
Usiniite beautiful wife wewe.
Niruhusu tu nimalize kuongea.
Mother-in-law ni gari ya kwenda wapi?
Muulize tena mama. Muulize.
Mi naomba tu.
Mm.
Mi nimekubali responsibility.
Mm. Mm.
Sijakataa at any point.
Mm. Mm.
I will do my best.
Mm.
Ni do what's right.
Mm.
Unataka nitoke kwa nyumba yako. Nikubali tu niende nichukue vitu zangu, nitoke pole pole kwa heshima.
Mm. Mm. Mm.
Juu mi I know nimekosea.
Mm.
Naenda tu nichukue
Vitu gani?
Na wewe urudisha pesa yake.
nguo zangu na kila kitu.
Wewe wachana tu na yeye.
Ameogopa daktari.
Eh?
Wewe Alex, nakuongelesha niangalie.
Ameogopa
Mm.
Unanisikiza vizuri?
Mm.
Nakusikiza mama.
Ukija hapa, ulikuja na nini?
Na nini?
Ulikuja na nini?
Mm.
Nilikuwa na vitu zangu kidogo.
Vitu zako gani?
Vitu zako gani?
Si manguo zilikuwa zinanunuliwa, hata sio kununuliwa. Alikuwa anachukua kwa botiki yake akikuletea.
Mm. Mm.
Alex, utatoka venye ulikuja. If possible tutafute ile nguo ulivaa ya red ukikuja. In fact alivaa red, red juu mpaka chini.
Hiyo trouser, yes. Hiyo suti yako ya red.
Viatu ni red, trouser ni red, t-shirt ni red.
Hiyo ndo utarudi nayo.
Hizo ndio alivaa akikuja.
Ndiyo alivaa.
Hata unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana. Kama ziko zitafutwe ndiye aende nazo.
Mm. Mm.
Hakuna kitu anatoka naye kwa boma.
Mm.
Narudisha sasa pesa yangu na logbook.
Pesa na logbook na kila kitu haki ingewezekana.
Alafu aende.
Mm.
Hata chakula yote amekula angetapika ndiye aende.
Mm. Mm.
Yeah.
Very disrespectful mom.
Mnaweza mchukua. Juu hata nasikia ako na bibi nyumbani na watoto wawili.
Mm.
Unanoneshwa mpaka na bibi yako unatosheka alafu unamuona.
Aende. Arudi kwao. Mimi simtaki.
Mm. Mm.
Asikaribie msichana wangu.
matrimonial bed.
Tulia.
Bed.
Matrimonial bed.
Bro.
Matrimonial bed. Huyu ni
Aya.
Sikia tu venye wako wana
ajabu bwana.
Sawa.
nguvu.
Aki simutulie basi.
You're still talking?
Unajua wewe ndio umeleta hii shida yote pia, si ndio? So relax. Umesema huwezi rudisha?
Sasa tunarudisha nini?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Amesema ni charity.
Bro, ukikuja ulikujanga na nguo ya red. Eh?
Nilikuja na vitu zangu kidogo.
Vitu zako kidogo ni nini?
Au wamesema ulikuja na nguo ya red.
Suti ya red.
Ni suti ama ilikuwa?
Ni suti nini red, t-shirt ndani pia amevaa red, hata hakuwa anajua kuvaa vizuri.
So
Campaign.
Trouser red, viatu red.
Za campaign. Vitu za campaign.
unajaribu kusema for an entire decade, election mbili. Hakuna kitu nilileta kwa hiyo nyumba.
Nini hiyo? Isipokuwa wanawake wengine.
Tutaongea kando.
Nini hiyo yenye ulileta?
Mtaongea kando, so mtaongea kando saa ngapi?
Kwa hivyo hata laptop ni ya kununuliwa.
Hakuna hata kando tunaongea naye, tukimalizia hapa tunamalizia hapa.
Hata laptop ya kufanyia kazi ni ya kununuliwa.
Ya kununuliwa.
Na uko hapo unashika ndevu hivi.
Oh, mlimbaya laptop?
Si ndio?
Wewe ndio ulimbaya?
As a gift.
We.
Kwa sababu vitu yenye alikuwa anafanya sijui oh, kwa simu anakaa ni kama anacheza LSF.
Ashley, Ashley, unakumbuka kitu yote umepea huyu msichana?
Nataka uchukue wakati alikuwa anakufanyia kazi, kama unajua mahali iko ama kama anajua mahali iko, uchukue urudi nayo.
Mi sina haja, kama ni nguo sina haja nazo.
Huyu hata manguo yenye nilimtrick pia.
Sina haja nazo.
Na pesa yangu
Yaani hizi
Pesa gani?
na logbook.
Mi kuna pesa ulinipatia wewe?
Pesa yangu yote yenye mmechukua from this man here.
utatulia na wewe.
Uliitisha bwanako pesa. Na wewe usikuja hapa kuniambia nirudishe pesa.
Sasa mtanipea nyi wote. The logbook.
Viroboto mbili mnasema nini? Hebu tulieni.
Viroboto wenye waliwatumia akili yao vizuri.
Ai, utadu.
Wapigane huko. Hii yote ni sampuli moja hii.
Hey bro, bro uko na matusi.
Si uongo, sampuli wote hivyo.
Anakaa crossbreed ya nyangumi na viroboto. Mimi hakuna kitu
Hakuna kitu uko nayo,
We
ananiambia hapa.
matusi tu.
hata uongee aje, we rudishiana pesa wenyewe.
Babo diarrhea, babo diarrhea hivi, kutoa maneno tu hivi ulisikike unaongea.
I learned from you.
Learn from you, you are my son. Oh idiot.
Wow. You can dare say you learned.
Hiyo yako ni contagious kama COVID.
Acha nikwambie, ningejua nimebeba mtoto kama wewe.
Wewe kwanza ufai kumuongelesha shit cause nasikia mpaka unamkatia.
Mm?
Kwani uko na akili wewe?
Ulikuwa unamtaka.
Uko na akili?
Sio ndo charity work nilikuwa namsaidia juu hakuna mtu mwingine
Wasichana waliisha.
Sasa bro unaongea hizo vitu mpaka mama Ashley akiwa hapa.
anaweza msaidia.
Hata una aibu bro. Sasa utasaidika aje bro?
Ananga adabu huyu.
Eh? Hizi ni vitu gani sasa unaongea mbele ya wazazi nini kama huyu bro ako na heshima alikuwa anakuheshimu.
Tumekuja hapa kuongea ukweli.
But sasa ufai kuongea vitu kama hizo bro hapa mbele ya mzazi.
Hiyo ndio ukweli yako.
Huyu anakuheshimu, si pia wewe umuheshimu bro.
Wacha niwaambie kitu kimoja.
Hmm?
All along mi nilikuwa nikisema huyu mtu anajifanya.
Mm.
Na nilishinda nikiambia Ashley na kwa ananisikiza.
Uliniambia mama.
Mm.
Niliona huyu mtu anajifanya.
Mm. Mm.
Nikikuja ukiona venye ananikaribisha, "Eh mam, eh mam, umekuja."
Mm. Mm. Mm.
Mpaka
Mm.
ni mimi nilikuwa namkataza akinipigia magoti akinisalimia nikiingia.
Huyu.
Si ni kujifanya mtoto
Mm.
Ni kujifanya sana.
mzuri.
Mm. Kumbe kuna bibi ushago na watoto na Ashley hakuwa anajua.
Na akikaa chini
Sina bibi ushago, ule si bibi.
Uko na bibi na watoto.
Mm.
Ashley hakuwa anajua hizi vitu tumejua.
Mm. Mm.
Ilikuwa lini?
Juzi tu mama.
Juzi tu.
Kama ni bibi, marriage certificate iko wapi?
So tufanye hivi. Wewe uko na marriage certificate na huyu?
Ndio.
Iko wapi? Ni ukweli?
Iko wapi? Iko wapi?
Ni ukweli.
We are legally married.
Mm.
We are legally married, ma'am.
Wazazi wako wanajua?
Sasa unataka aje?
Bibi yako anajua?
Unataka sympathy ama?
Hapana, mimi kile nasema tu ule mwingine si bibi.
Eh.
Hata tu hakuna.
The fact that we have a certificate haimaanishi that nini we are married. Sawa. Hata uko na bahati sikuambia mamangu hiyo story. Okay, mom, sikukwambia hiyo.
Sasa unaona? Unaona?
So mumeamua amrudishi na wewe pia urudishe pesa ilikuwa kwa konti, si ndio? So tufanye aje? Tuite daktari.
Tuite daktari.
Leta daktari.
Mm.
Tuite daktari ndio
Mm.
Leta daktari.
hao watu warudishe kila kitu yangu na wakuwe punished vibaya tena sana.
Wacha hata daktari wa wapanish. Mimi hawa watu mkinipatia hawa
Mm. Mm.
Ah, mama.
moso huyu huyu
Mm.
Mamangu hana makosa yoyote.
Ana makosa yote neno alipanga hii shughuli yote.
Kuna story tulipanga. Mami, kuna story wewe ulipanga.
Tumeona yote kwa simu.
Tumeona yote kwa simu, kwani hatujui kusoma?
Sasa unajifanya hapa hujui nini nini.
If you did not show up because you wanted women in your matrimonial bed, hatungekuwa hapa.
Oh, women. Wow, women, you and your mom. Hata si ajabu mamako pia ashaikuwa kwa hiyo mix.
Maybe ashalala kwa nyumba yako huyu huyu.
Hata nashuku hivyo.
Bro, na wewe unapenda wanawake bana.
Wa mama.
Kabeke.
Wamama si wanawake, wa mama kwanza washosho, ona huyu.
Kabeke. Shosho, mimi ni mama ya mama yako.
Wewe ni shosho.
Mimi ni mama ya mama yako.
Hakuna tofauti kando ya kati yako na shosho yangu.
Oh,
Hakuna.
basi mimi ni mama ya mama ya MP. Congratulations. Na huyu mshosho ndiye ana compete na msichana wako hivi.
Ungetumia hiyo pesa kwenda shule.
Mama, mama, nitakuinua wewe, nitakuinua.
Hatucompete tena mama, hatucompete, nimekuachia.
Ai, nitakusiaga hivi, tupike ugali.
Unijui vizuri, nitakuinua.
Nitakusiaga wewe, unacheza na
Huyu
Tuone utasiagia mamangu wapi,
mimi.
mama ananijua vizuri kweli.
tuone. Ah, mama tulia, achana nao.
Nataka mlete askari hapa. Lazima mulete askari kwa sababu mnasiagwa.
Achana nao mama.
Tunashikwa, tunashikwa, tunashikwa.
Mdomo nayo ulibarikiwa nayo, mdomo ulibarikiwa nayo.
Ah, mdomo nayo niko nayo.
But sasa wewe uogope kufanya hizi vitu. Unatumia msichana wako vibaya juu ya pesa.
Situmii vibaya.
Hakuna mali nimetumiwa vibaya.
Unamtumia vibaya.
Eh?
Umetumiwa la utaona aje?
Nikuulize.
Alex ndo amenitumia vibaya.
Si mama yako ndiye alikutuma?
Sasa ndio unaona, utaona aje mama yako pia alikuwa anakutumia vibaya. Utaonea wapi? Kama ukoona ukilalishwa chini ya kitanda utajua mama yako alikuwa anakutumia vibaya.
Mamangu anatumia aje vibaya?
Ataonaje?
Nyumba yenye mamangu amejengea si ndo bado naenda kuishi.
Ataonaje? We, wacha niwaulize.
Pesa yenye mamangu anakula si ndo nakula bado.
You are the second option. Hiyo ndio tunafaa kujua you are the second option, sawa?
It doesn't matter, it doesn't
You are the second
Ashley,
matter.
Wewe
option after your
Ashley,
ndio ulikuwa
mom.
Wewe ndo
Ashley,
second, hiyo ni third.
ulikuwa second option.
Tulia basi. Mm.
hebu wacha kubishana na hawa.
Sawa mama.
Ukibishana na mjinga utakuwa mjinga zaidi.
Mm.
Ni ukweli mama.
Unajuaje? Huyu kitu ya kwanza unafaa ujue,
Ni ukweli mama.
Mm.
nyoka huzaa tu nyoka.
Mm.
Si uongo.
Exactly. Nyoka huzaa nyoka.
Nyoka.
Na msiongeleshe hivyo.
Huyu hana bwana.
Huyu
Tuheshimiane.
Ana, si ulisema una?
Anatoa wapi?
kwanza,
Ana bwana.
Tuheshimiane.
Mm.
we. Huyu
Ana, si alisema hataki mambo ya bwana, anataka kutafuta pesa.
Nani anaweza wahi kitu?
wacha hata hataki mambo ya bwana.
Mm.
Unaona huyu mama hata before msichana wake ajifanye kuja kufanya kazi kwa msichana wangu, huyu mama siku moja akapigwa sokoni, nikimuona hivi
Mm. Mm. Oh, huyu.
BBC.
hii tabia yake na vijana wadogo wadogo alianza kitambo.
BBC. Ah.
Kai.
Bwanangu akianza kampeni, siku moja huyu
Hey!
Kijana mdogo kushinda huyu.
Tulia.
Huyu mama siku ile ukipigwa sokoni ilikuwa sababu ya nini?
So unamjua uliwe muona akipigwa sokoni?
Ndio maana mama akiingia alimwangalia ni kama anamjua.
Mimi nikapigwa sokoni mimi. Mimi leta evidence, leta evidence ya mimi kupigwa sokoni. Leta
evidence, leta evidence. Tuone. Doesn't lie. Tutapata hizo videos.
MP ni kama MP bwana yake. Wale wa uongo uongo uongo. Ona bibi ya MP muongo kama mzee wake.
Unajua watu wana feel Gonga.
kokodhala nyamaza.
Kuna watu wana fail careers kama madaktari. Wewe ni failed malaya wale wa 200.
Wewe usiongeleshe mamangu hivyo. Umesikia?
Ni malaya unapenda. Ni malaya unapenda na ukiona hivi kipita hivi uko hivi uko hivi uko hivi.
Mpaka unatumia pesa ya wenyewe. Unatafuta pesa
Kwanza unakaa 50 bob.
Mwanaume amewekwa na mwanamke. Wewe unaweza simama. Wanaume hivyo unaweza hesabiwa kama mwanaume, kama kijana mdogo.
Haya sawa. So tufanye hivi. Bro, wewe umesema huwezi rudisha pesa, si ndio? Na hujui mahali hiyo pesa iko, si ndio? Na wewe umesema huwezi rudisha hiyo logbook, si ndio? Umesema tulete daktari, si ndio?
Yes.
Sasa mimi unajua hakuna kenye naweza fanya bro. Itabidi tulete daktari basi. Juu hutaki kutisha, si ndio? Unajua hata ungerudisha hiyo pesa, kwanza huyu angeenda afikirie story nyingine. Sasa wewe hata hutaki kurudisha pesa. So umebembelezwa ya kutosha, si ndio?
Wewe wacha kubembeleza leta daktari.
Tumembembeleza ya kutosha. Tumembembeleza ya kutosha.
Tulete.
Mimi sijui daktari ni nani akuje. Kwani
Utamuona akikuja, usitaki kujua ni nani.
Haya, sawa.
Amekubali, amesema akuje.
Akuje, si ndio?
Wacha akuje.
Haya. Poa.
Kweli atafanya nini?
Mtajua nyinyi wote mtajua.
Tulete daktari.
Sisi hatuna makosa sisi.
Tulete daktari.
Daktari ni nani huyu mnashinda mkiopesha mtu? Ai, kwani ni
Hamna, lakini si logbook mko nayo. Si mko na logbook?
Sawa.
Logbook si huyu ndiye alipeana huku.
Sasa mnapewa logbook bila gari. Mnaweka.
Muulize mbona aliamua
Unajua watu wale wajinga.
Wewe umeiweka, wewe si ndio umeweka.
Sasa ukipewa kitu uweke utafanya nini?
Logbook ni nini?
Hiyo wewe ulisema ni kitabu.
Nikaweka tu hata sijafungua envelope ni mimi nimeweka.
Sasa so watu hujui nini iko ndani.
Sijui nini iko ndani.
Wewe uliona ni kitabu tu.
Niliona tu ni kitu mzito nikaweka vizuri kwa sababu aliniambia niweke vizuri.
Sasa logbook ni mzito. Si unaona huyu hata hajui logbook ni nini, anafikiria ataenda kwa bank achukue loan naye.
Unaona ndio sababu unaona vile hiyo ndio ilikuwa idea yake ili apatie huyu logbook aende achukue loan kwa sababu alikuwa amejua amemaliza account yake. Unaona mtu vile anajianika.
Sikia?
Kwa hivyo
Unasikia?
Amekubali za tumemaliza account, umejua?
Unasikia?
Daktari akuje.
Ulikuwa bro, ulikuwa unatoa logbook kwenu uchukue nayo loan umalize account.
Exactly.
Lakini acha mimi siongee sana hapa.
Acha daktari akuje basi.
Daktari akuje tu. Tumalizane na hiyo, acha daktari akuje.
Poa.